Cheers kwa wanangu wote mnaopambana mtandaoni kutafuta pesa, kufanya biashara, lakini kuna wengine wanapambana ndivyo, wengine wanapambana sivyo. Wakimbie sana watu ambao wanakwambia tutaongeza followers, tunaongeza followers. Wakimbie sana, hao ni waongo kabisa, kimbia. Nadhani ushakutana na matangazo mengi, sisi tunaongeza real followers. I say utapoteza pesa zako bure tu. Kwenye video hii nitaenda kuonyesha njia halali na njia ambayo Facebook wanairecommend uitumie ya kuongeza followers. Kwa hiyo isikilize mpaka mwisho, then utapata kitu na utajua jinsi gani unaweza ukaongeza followers. Juzi kati hapa niliposti kitu fulani kwenye mtandao wangu wa Instagram. Niliandika maneno kama haya: kama ushawahi chunguza akaunti yako, watu uliowafollow, na kuna siku ukaona mtu yupo kwenye following na wewe hujamfollow, basi issue ya kuongeza real followers kama unavyoambiwa ni ya ukweli. Ila kama hujawahi mfollow mtu kwa matakwa yako, basi utaendelea kujaza followers marobot. Kwenye mabano nikaandika fake followers kwenye akaunti yako. Alafu nikaandika rudia kusoma tena. Hata watu waliopata followers kwa njia ya kusponsor matangazo au akaunti zao, followers waliowafollow waliwafollow kwa matakwa yao kwa kubonyeza button ya follow na sio ile namba ya K iliyokuja kimiujiza tu, tunakuta 30K, 20K. Acha tabia chafu za kupoteza pesa kwa kujidanganya, sijui followers 25K, 50K, 100K unawapata usiku mmoja au wiki moja kwa mifumo yenu ya maroboti. Ukipenda michezo hii, ipo siku tu utajichanganya kwa Facebook, ni katika Instagram, na watakupiga bani takatifu itakayokufanya upoteze akaunti yako. Nikaja nikaandika njia tatu zinazokubaliwa za kuongeza followers ni njia namba 1, post organically, watu wapende content zako ili waweze kukufollow. Namba 2, lipia tangazo la sponsored ads kupromote Facebook page likes. Namba 3, lipia tangazo Instagram objective iwe ni visit profile. Wanataka kujua nalipia vipi? Nikamalizia kwa kuandika save post hii. Nikamalizia kwa kuandika save post hii, kisha pitia link kwenye bio, nenda kusubscribe kwenye YouTube channel yangu na ipandisha video muda si mrefu ikieleza njia halali za kupata followers. Ewa, video yenyewe sasa ndio hii hapa. Kwa hiyo ambao umekutana nayo YouTube moja kwa moja, kitu cha msingi ambacho natakiwa ufanye kwenye channel hii ni kubonyeza hiyo button ya subscribe, lakini pia ubonyeze hiyo alama ya kengele, kwa sababu utaendelea kujifunza vitu vingi sana kutoka kwenye channel hii inayohusu mambo mbalimbali ya kwenye mitandao ya kijamii, inayohusu njia mbalimbali za kutengeneza pesa na mambo mengine kadha wa kadha. Kwenye video hii nitaenda kukuonyesha jinsi ya kuongeza followers kwenye mtandao wa Facebook kwa njia mbili. Njia ya kwanza nitakuonyesha kwenye kompyuta utafanya nini, lakini pia njia ya pili nitakuonyesha kwenye simu unaweza ukafanya nini. Kitu cha kwanza kabisa, kama unatumia kompyuta, hakikisha kwenye Facebook yako utakapokuwa umelog in una Facebook page. Kama haujui jinsi gani ya kutengeneza Facebook page, fungua hapo chini kwenye description kuna link nimekuwekea ikielezea video unayoweza ukaitazama, itakupa maelekezo jinsi gani Facebook page inatengenezwa. Kwa hiyo baada ya kuwa na Facebook page kwenye kompyuta, ukifungua account yako itaonekana kwa staili kama hii. Moja kwa moja utakuja kwenye upande huu hapa wa kushoto, sehemu palipoandikwa Ads Manager. Kwa hiyo baada ya kubonyeza Ads Manager pakafunguka, unakuja kwenye button hii hapa ya kijani iliyoandikwa Create. Moja kwa moja utashuka chagua objective. Sasa ili uweze kupata followers wengi kwenye account yako ya Facebook, huwa tunachagua sehemu palipo kwenye objective ya engagement. Ndipo palipoandikwa engagement hapa. Ndio maana ukisoma engagement huku wanakuambia kabisa get more messages, video views, post engagement, page likes or event response. Kwa utabonyeza continue. Uzuri wa hii njia ya kupata Facebook followers haina mambo mengi. Hapo kuna utakachokuchagua, utabonyeza next. Baada ya hapo kwenye ad set, sehemu ya ad set utashuka moja kwa moja pale palipoandikwa Facebook page.
Kwa hiyo amekwambia get people to engage with your Facebook page, utabonyeza Facebook page, lakini hapa chini hakikisha kwenye Facebook page ipo page ya ambayo nataka ukibonyeza hivi. Kwa mfano mimi hapa na page zipo tano. Kuna Wanted Life, nikibonyeza hapa zipo page mbalimbali ambazo kuna Wanted Life Technology, labda ndio nataka niongeze followers. Haya, kwenye cost per result goal unapaacha wazi. Ukija sasa sehemu ya budget, itategemeana na budget ya uwezo wako kiasi gani. Unaweza ukaseti $5, $10 na kadhalika. Sasa labda mimi nitolee mfano, nataka niseti kampeni yangu ya siku 3. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kwenye daily budget, nitachagua lifetime budget. Lifetime budget kila siku nitumie dola ngapi? Kila siku nitumie $3. Maana yake tatu, kama nataka niseti page likes yangu kwa siku tatu, tatu mara tatu inakuwa dola ngapi? $9. Naijaza hapa. Alafu nakuja kurekebisha tarehe. Leo Mei 23 saa 12 baada ya dakika 50 ianze kuruka. Alafu tangazo langu lije kuisha 23, 24, 25. Tarehe 25. Muda huu dakika 50. Sasa basi, kwa kutumia kiwango cha jumla cha $9, ambazo $9 ni kama shilingi ngapi? Ukimaximize hapo $9 ni kama 22,500. Unaona? Sasa hii $9 hii ukiangalia upande wa kulia huku wameniambia kabisa kwamba kwa hii budget iliyo set ya siku 3 tangazo langu litapata page likes 100 hadi 209. Sasa hizo page likes tutakazozipata na idadi ya followers ndio inakuwa hiyo kwamba watu tayari wanakuwa wamesha follow page yako ya Facebook. Tuchukulie labda pengine mtu umeweka dola ngapi? $20 hapo. Unaona? Utapata page likes 223. Tuchukulie labda pengine umeweka dola 200. Unaona? Unapata followers ya ngapi? Followers 1700 hadi 4800. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu hapo. Dola 200 sasa na shilingi ngapi? Dola 200 sasa kama 500,000 hivi. Dola 20 sasa na kama shilingi 50,000 hivi. Unaona? Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe unahitaji followers wangapi. Baada hapo utashuka chini kwenye location, unaweza ukaacha Tanzania hivyo, usiinyime kwa sababu ukiinyima tunasema, yani ukiandika location sehemu chache, labda pengine umechagua Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam, kitatumika kiwango kikubwa cha hela kupata page likes. Lakini unapoweka eneo kubwa labda Tanzania au duniani worldwide, inakupatia chance ya wewe kutumia kiwango kidogo sana cha pesa ili kupata au followers kwenye page yako. Lakini pia kwenye miaka hapo unaacha hivi hivi, kwenye gender unaacha hivi hivyo, kwenye detail targeting haujazi chochote, na kwenye placement hapa unashauriwa uweke advantage, kwa sababu unapokuwa unaweka manual ni kitu kile kile kwamba pesa itakayokuwa inatumika hapa itakuwa ni kiwango kikubwa kupata page likes moja. Let's say ukiweka advantage placement hii hapa unaweza kutumia 0.02 kupata page like moja, lakini huku unaweza kutumia 0.7 kupata like moja. Kwa hiyo kwenye kampeni ya page likes au kupata followers iache hivi hivi kwenye advantage placement. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshafikia hiyo hatua, utabonyeza hapa palipoandikwa next. Haya, baada ya hapo utakuja kuweka picha yako yoyote ile. Picha inaweza ikawa inahusiana na biashara yako au inatambulisha biashara yako na image. Hapa natolea mfano tu, labda niweke picha hii hapa. Unapokuwa na promote tangazo la page likes, chonde chonde, jitahidi sana usiweke video, usiweke video kwa sababu inakuwa inamfanya mtu aanze kufuatilia, sijui afanye nini, mwisho wa siku anailisha hadi kulike. Na ndio maana kuna usemi unakwambia the more complex the ask, the more complex the ad. Kwa hiyo mtu anapojiuza mara nyingi, maana tayari anaona tangazo mbona kama sio la kwangu hivi, alinihusu mimi. Lakini pia kwenye primary text hapa wape sababu kwamba kwa nini watu wa like page yako. Kwa hiyo wape sababu kwamba let's say sababu ya ku like page hii, labda utajifunza jinsi ya kutibu magonjwa fulani kwa kutumia mimea, au sababu pengine ya nani utajifunza kitu fulani kwa kutumia kitu fulani, unaelewa eh? Kwa hiyo wape sababu wale watu ambao unataka like page yako. Kwa hiyo nitaandika labda hapa pengine mbinu za mapishi, andika hapo jifunze mbinu za mapishi ya keki zisizo na gharama kubwa. Alafu baada hapo moja kwa moja utakuja kubonyeza pale penye button ilipoandikwa publish, na tayari tangazo lako la page likes litaruka, na mwisho wa siku watu wata like page yako na kuifollow page yako. Kwa hiyo hiyo ndio njia halali ambayo inaruhusiwa kuongeza followers, kwa sababu hizi njia nyingine tunazozitumia Facebook wenyewe hawaziruhusu kabisa. Mwisho wa siku ukipenda kutumia hizi njia nyingine, akaunti yako ataibani tu, ataifunga na hautaambulia chochote. Kwa hiyo jifunze sana kutumia hii njia, penda kutumia hii njia mara kwa mara, kwa sababu page yako inapokuwa na followers wengi, kwanza ni credibility, yani inakujengea ile kuaminika kwamba huyu jamaa kweli anafanya hii biashara. Sijui naelewa eh. Ya, kwa hiyo inakuongezea credibility, lakini pia inakuongezea authority, inakuongezea mamlaka, ni kuonekana kama wewe kweli ni mtaalamu wa hayo mambo. Sasa mtu let's say unauza magari, afu mtu anakuja kwenye page yako kuna followers 8. Unadhani mtu huyo atakufuatilia kweli kusema atoe hela yake? Hapana. Kwa haraka haraka pia naomba nikakuonyesha kwenye simu jinsi gani unaweza kuongeza Facebook page likes. Kwenye simu kuna option mbili.
Ads unatumia Facebook moja kwa moja. Sasa ni rahisi sana. Kwenye Meta Ads hapa ukishapabonyeza tu. Ukishafungua Meta Ads yako utakuja moja kwa moja pale juu penye alama ya kijani. Ukija pale moja kwa moja utaenda kuchagua objective. Sasa objective utashuka pale chini moja kwa moja palipoandikwa page likes. Na ukija sehemu palipoandikwa page likes moja kwa moja utaenda sehemu utachagua picha yako ambayo unataka uitumie, kwenye kupromote hiyo Facebook page likes ambayo itakusaidia kupata followers. Labda nichukue picha hiyo hapo, utabonyeza next. Baada ya kubonyeza next hapo utaandika text yako kama unataka text hapo iwaje. Baada hapo utabonyeza next, utakuja kwenye audience na mwishoni utakuja kwenye budget, sehemu ya mwisho kabisa. Sasa hii sehemu kuna video nimekuwekea hapo chini, nimeelezea kwa uzuri kabisa jinsi ya kupromote, jinsi ya kufanya sponsored ads kwenye simu kwa kutumia Facebook Ads Manager au kwa kutumia Meta Ads. Kuna video yake ipo hapo chini, tena ipo video part 1 na part 2, zote nimekuwekea hapo chini kwenye description. Unaweza ukafungua ukaangalia kwa undani kabisa jinsi gani unaweza kufanya Facebook sponsored, unaweza ukafanya sponsored ads kwenye Facebook Ads Manager au Meta Ads. Kwa hiyo ni rahisi, utaenda mpaka mwisho, utachagua hapo audience yako utakayotaka, kama uta create. Kwa nimeenda haraka kwa sababu nimesha kurecommend video ambayo imeelezea step zote. Na baada hapo utachagua tangazo lako liruke siku ngapi, utatia tiki hapo, na mwisho wa siku utapublish. Nadhani hiyo option ya kwanza ni rahisi sana kwenye simu. Pia option ya pili sasa kwenye Facebook page, utaingia kwenye akaunti yako ya Facebook ya kawaida, utakuja pale juu kwenye vistari vitatu. Ukija pale utabonyeza penye pages, bonyeza pages, utaangalia page yako unayomiliki. Kwa mfano mimi naimiliki Wantedlife Technology, na baada hapo utachagua post unayotaka kupromote.
Mzigo wa kompyuta. Hii ni
Labda ni boost hii hapa ya smartwatch ambazo unauza shilingi 50,000, nita boost post hapo. Sehemu pa msingi ni hapa penye goal. Kwenye goal hapo utachagua get more engagement. Kwa hiyo ukishachagua get more engagement, hizi sehemu nyingine huku chini utaendelea kuseti kama kawaida, kama ambavyo kwenye video inayoonekana hapo kwenye screen yako. Huku chini utaendelea kuseti kawaida, lakini pia nimekuwekea video jinsi gani unaweza ukaseti huku chini kwenye Facebook page moja kwa moja kwenye simu yako. Ukifungua hapo chini kwenye description unaweza ukaona. Kwa hiyo mwisho wa siku ukishakuwa umeweza kuseti hizi sehemu zote, utakuja hapa chini palipoandikwa boost post now. Mwisho wa siku basi utaendelea kusubiria wateja waendelee kufollow na kulike page yako. Hiyo ndio njia rahisi kabisa ya kuongeza followers na njia ambayo halali ya kuongeza followers kwenye mtandao wako wa Facebook. Lakini pia ukifungua hapo chini kwenye description nimekuwekea njia ya kuongeza followers Instagram. Kwa hiyo na yenyewe hakikisha umeitazama ili ujue kote kwamba Facebook unaongezaje followers na Instagram unaongezaje followers. Asante.